Yesu akawaambia watu, ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 21 kuanzia mstari wa 34, akawaambia hivi: basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na masumbufu ya dunia hii, siku ile ikawajia kama mtego unasavyo. Wakati nilipokuwa natafakari hili jambo leo, moyo wangu umeumia sana ndani. Ni kweli ulimwengu wa sasa ni ulimwengu ambao watu wamekuwa na juhudi katika kutafuta maendeleo. Watu wanafanya kazi kwa bidii sana, na mimi sipingani na hilo jambo hata kidogo. Ni jambo zuri watu kufanya kazi kwa bidii, ni jambo zuri watu kutafuta pesa, lakini katika kutafuta pesa, kitu ambacho kimekuwa ni hatari, watu wamejikuta mioyo yao ikilemewa na masumbufu ya kutafuta pesa. Wamesahau muda wa ibada, wamesahau muda wa kukaa uweponi mwa Bwana, wamesahau muda wa kukaa na Mungu. Hawana huo muda. Leo hii mtu atatafuta pesa, akifika nyumbani amechoka, hata muda wa kuomba hana. Mtu atatafuta pesa, hata muda wa kuhudhuria ibada za katikati hana. Amelemewa na masumbufu ya kutafuta pesa. Lakini kitu Yesu alichokuwa anakiongea pale, anawaambia hivi: jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia kama mtego unasavyo. Akina Paulo walizungumza kurudi kwa Yesu kwamba kuko karibu. Ilikuwa ni miaka mingi sana. Lakini leo tunapozungumza, leo tunapoishi katika kizazi hiki, nataka nikwambie kwamba wokovu wetu uko karibu nasi kuliko tangu tulipoanza kuamini. Kwa nini? Kweli akina Paulo walizungumza kwamba Yesu anarudi, lakini nyakati hizi tunapoziangalia, kila kitu ambacho Yesu alikizungumza kwamba hicho kingeashiria mwisho wa dunia au kingeashiria kurudi kwa Yesu mara ya pili, karibu kila kitu kilishatimia. Na kwa watu ambao wako rohoni, Yesu alisema muyaonapo mambo hayo changamkeni. Alisema asomaye na afahamu. Hizi nyakati tulizonazo, kila dalili inaonyesha kwamba Yesu yuko mlangoni kuja kulichukua kanisa. Sasa sijajua ni kiasi gani wewe unayenitazama umejiandaa kumpokea Bwana wetu Yesu anapokuja kulichukua kanisa. Sijajua ni kiasi gani maisha yako umeandaa. Sijajua ni kiasi gani umetengeneza maisha yako. Lakini tuko nyakati za hatari sana. Na moja ya vitu ambavyo pia vinaonyesha kwamba ulimwengu umekaribia kufika mwisho au Yesu yuko karibu kurudi ni pale dhambi ya zinaa inapokuwa kwa kiwango cha juu. Leo uchafu wa zinaa umekuwa ni wa kiwango cha juu sana. Mpaka leo sasa tuna ndoa za jinsia moja. Katika hali hii sasa, ndipo sasa Biblia inasema katika hali hiyo msipokuwa waangalifu siku ile itawajia kama mtego unasavyo. Ukisoma tena kule kwenye kitabu cha Wathesalonike, Biblia inasema tena wadhanipo kuna amani na salama, ndipo uharibifu utakapowajia kwa ghafla, wala hawataokolewa. Mimi leo nataka kuzungumza na kanisa la Mungu. Leo nataka kuzungumza na watu wa Mungu, watakatifu wa Mungu. Hizi nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho. Hizi nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari. Pamoja na kutafuta maisha, lakini tusiache ibada. Pamoja na kutafuta maisha, tusiache maombi. Pamoja na kutafuta pesa, tusiache mahusiano yetu na Mungu yakaharibika. Maana saa usiodhani wala muda usiodhani, Yesu anakuja kulichukua kanisa. Biblia inasema katika siku hiyo, unajua, najaribu tu kupata picha kwamba wakati ulikuwa unasema mimi nimeokoka, alafu siku hiyo ukaachwa. Usiombe. Hiyo siku ni hatari sana, kiasi ambacho nashindwa nielezeje. Unajua jehanamu ni vizuri ukaisikia tu, lakini usiombe ukaja kwenda jehanamu. Usiombe siku ile ukaachwa. Ni wakati wako wa kutengeneza njia zako. Ni wakati wangu wa kutengeneza njia zangu. Yesu yuko karibu kuja, na kwa kadiri maovu yanavyozidi kuongezeka, ndivyo kadiri wakati mwingine ambapo pia na mabalaa yanaikumba dunia na majanga ya ajabu ajabu yanaikumba dunia, kwa sababu kuna vitu vinafanyika ulimwenguni ambavyo Mungu anapoviangalia vinaenda vinauchukiza moyo wa Mungu kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Sasa wewe unayenitazama Wakati huu unapoona hayo mambo, ndio wakati wako wa kuchangamka. Biblia inasema aliye msafi na azidi kujitakasa, na yeye aliye mchafu na azidi kuwa mchafu. Ndio nyakati hizo, ni wakati wetu wa kujitakasa, ni wakati wetu wa kujisafisha, ni wakati wetu wa kutengeneza. Hata kama kuna mahali ulikuwa hauko sawa na Mungu, hebu tumia wakati huu kutengeneza njia zako. Hebu tumia muda huu kurejesha mahusiano yako na Mungu, maana Yesu yuko mlangoni kuja kulichukua kanisa. Hivi itakuwa ni huzuni ya namna gani? Hujatenda dhambi vile inavyostahili alafu kajikuta unaenda jehanamu. Hivi pata picha. Unajua kuna watu kanisani hawapo kwa Mungu, hawapo na kwa shetani nako hawapo sawa sawa, wapo katikati. Ndio Yesu akasema kama umeamua kuwa moto uwe moto kweli, na kama umeamua kuwa baridi basi uwe baridi kweli, lakini usiwe vuguvugu, maana Yesu hawi radhi na watu vuguvugu, atakutapika utoke kinywani mwake. Nataka nikwambie hizi ni nyakati. Kama umeamua kuwa moto, uwe moto kweli kweli, na kama umeamua kuwa baridi basi uwe baridi kweli kweli, kwa maana nyakati zinakuja ambazo kila moja anakwenda kupokea kila alichokuwa amekipanda alipokuwa hapa duniani. Hebu wakati huu mtoto wa Mungu, popote unaponitazama, pia liombee taifa letu la Tanzania, lakini ombea na dunia nzima kwa ujumla. Hali si shwari sasa. Kama hivi wakati huu tayari tuna hili janga la corona limekuwa ni tishio ulimwenguni kote, lakini mimi nataka niseme kitu kimoja. Usalama wa dunia kwa sasa uko mikononi mwa kanisa. Usalama wa dunia uko mikononi mwa watu wanaomcha Mungu. Hao peke yao watakapopiga magoti na kumuomba Mungu, Mungu atasikia. Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, yaani wakanitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, Mungu anasema nitasikia toka mbinguni na nitaiponya nchi yao. Wakati huu, hebu watu wa Mungu tuombe kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Usalama wa taifa uko mikononi mwa watu wa Mungu. Kwa kadiri wanavyolia na kumuomba Mungu, Mungu anakwenda kuepusha.